Wacha tuende na yeye tuongee na yeye kidogo. Ako ndani ya koti, hawezi toroka. Treat him with some mannerism. Sasa huyu anamshika hivi nyuma, nataka ni kama kumwangusha huyu jamaa. Wewe umemtreat vizuri sana.
Huyu ni mheshimiwa, haifai asukumwe sukumwe.
Huwezi mharass ndani ya koti jamani.
Na ni mheshimiwa bwana, huyu ni mheshimiwa.
Yeah, huyu anamhandle kama askari wa kitambo.
Mheshimiwa asukumwe.
Sasa hizi police service imereform. Nashika mtu vizuri na heshima bwana. Huyu jamaa alikuwa anamvunja vunja hivi. For those reasons, Your Honor, we are praying that this court releases the accused person on reasonable terms and preferably execute bond, for he is a sitting member of parliament.
Ya huyo tu ni Peter Salasya ambaye pia alikuwa ameweza kufikishwa kotini mapema hivi leo kwa kesi ambayo pia aliweza tu kuweza kukamatwa kule Isiolo akifanya kampeni zake za urais, na aliweza tu kukamatwa na polisi na leo alikuwa anafikishwa katika koti na tayari tu ameweza kuachiliwa. Peter Salasya ambaye pia ni mbunge wa Mumias East ambaye pia tayari tu ameweza kutangaza kuwania urais hapa nchini Kenya, na hiyo kitu ambacho pia ndio kiliweza kufanya tu akaweza kukamatwa na ameweza kuachiliwa tu kwa thamani ya 500,000 ama kuwa released, na sasa hivi tu Peter Salasya yuko free, ameweza kuachiliwa na koti kule Nairobi. Ukumbuka hapa tuna.
Baby wa baby. Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and.
Mafi Mafi Muskla.
You know what? Yeah, this is it.